Hapana, upinzani huo ulikuwa ni kutoka kwa wanafamilia. Na Yesu pia kwenye Mathayo 13:54, Yesu pia amesema, Yesu, labda nisome 13:54 Mathayo, anasema, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa. Nchi yake, Biblia inasema nchi yake hapa ni kwa sababu ya kwake alikokuwa anatoka, amezaliwa. Wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Ni kama wanauliza kwa dhihaka hivi. Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Mstari wa 56, na maumbu yake wote hawapo hapa kwetu. Basi dhihaka inakuja, amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Kumbe hivi vitu vya huku juu si kwamba walikuwa wanashangaa kwa kupenda, kumbe walikuwa na wivu wa kupenda. Yaani huyu naye anajuaje haya? Inakuwaje? Umaarufu anaopata, anakusanya watu, anaponya hivi. Wivu. Wakati mwingine chuki inatokana na wivu wa Mungu alikokufikisha, ama wivu shetani ameshaona kule unapokwenda kwamba huyu mtu anakwenda kuinuliwa, sasa anaingiza ili urudi nyuma, na wengine kule wanarudi nyuma kama hao wanarudisha kazi. Hajaelewa huyo kiongozi, uongozi wa utumishi hajaelewa, anarudisha kazi, kumbe anakataa utukufu ambao Bwana amemwekea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usirudishe, usikatae, upo utukufu. Haleluya, upo utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu mbele upo mkubwa sana. Wakachukizwa naye. Nimalizie. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe, isipokuwa kwao na nyumbani mwake, na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mungu atusaidie sana. Sisi tusiwe sehemu ya kuwakwaza viongozi wakaacha utumishi wao ama wakaumia, wakaanza kujiuliza uliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tambua upinzani, hiyo ni kanuni ya msingi sana. Isikukatishe tamaa, usikate tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Yoshua, tunahimizwa sawa, tunahimizwa viongozi, tunahimizwa Yoshua 1:6. Himizo kwa kiongozi kutoacha utumishi wake. Himizo, himizo. Baada ya kuona Musa ameondoka, Mungu anamuhimiza Yoshua, anamwambia, Bwana we uwe hodari na moyo ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Jioni ya leo Mungu anasema ni wewe utakayewafikisha watu hawa kwenye malengo yao mwaka huu. Haleluya, haleluya. Ni mama wewe tu utakayewafikisha watu wako kwenye malengo yao mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sio mama mtu mmoja amezungumza tu umekata tamaa. Ni wewe tu. Amka kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndiye utakayewafikisha vijana hawa mwisho wa mwaka na kutoa hesabu kwamba tumeshinda hiki, tumeshinda hiki. Ni wewe tu, hakuna mwingine. Wala usikate tamaa, wala usirudi nyuma, wala usivunjike moyo, kwa maana upinzani ni kwa ajili ya kiongozi, wala sio kwa ajili ya mtu mwingine. Na uongozi ni kwa ajili ya upinzani. Kama unataka uongozi, umetaka upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ukitaka uongozi, umetaka upinzani. Usipotaka uongozi, umetaka kurelax, ulale nyumbani tu na uote ndoto. Mungu atusaidie. Ukaote ndoto. Lakini ukitaka uongozi, umetaka upinzani. Lakini ole kwa yeye anasababisha upinzani ndani ya kanisa. Ole. Mahali pengine Miriam alipata ukoma. Tukiendelea kusoma haya maandiko ambayo tumeyasoma, wale 250 waling'ang'ana. Alafu unajua mtu mpinzani ni onyo ile kwa wapinzani ndani ya kanisa, kwa viongozi ni onyo. Mara nyingi wapinzani wanakuja na jambo, wanakuja na kitu kama, wanakuwa kama na kitu kama cha msingi hivi masikioni mwa watu na machoni mwa watu, wanakuwa na kitu cha msingi, na akiongea anakuwa kama na point hivi, kama alivyokuwa Kora, kama na point za maana, na watu wanamwamini. Kora amezoa watu 250 wakamwamini sana. Sasa nikwambie, Lucifer alizoa robo tatu ya malaika. Alafu kwa sababu ile ni roho tulisema, huwa inawaingia watu, inawafunga macho.
Lusifa alikuwa wa ajabu sana, akawafumba macho theluthi ya malaika, aliwazoa akaenda nao. Tunaikataa katika jina la Yesu hilo. Haleluya. Unajua, ukikubali kuwa mwasi, unampinga kiongozi, unapinga uongozi, kila lililo jema kanisani wewe unalipinga, kila lililo jema, unaingiwa na roho mbaya. Alafu ile roho mbaya inaambukiza kama Kora, inazoa wengine kama Lusifa. Alafu unajua unakowapeleka, unakuwa kiongozi unaowapeleka wapi? Shimoni. Kiongozi atazungumza hapa, mchungaji atazungumza, bwana mnapotea wanangu, bwana mnapotea ndugu zangu, mnapotea. Wewe wala uone, na wale uliowazoa hawaoni. Tuna neema sana kanisa la sasa la Matendo, kanisa la wakati huu tuna neema kubwa. Kipindi hicho Mungu alikuwa anasema njooni uwanjani, njooni uwanjani tukutane. Sasa nikwambie, roho ya uasi ilivyo mbaya na roho ya upinzani ilivyo mbaya. Sisi tutaomba, tutajikaza, tutapambana, tutakwenda mbele, lakini wewe utaangamia, utaangamia kabisa. Yaani huoni. Musa akasema, na wale watu waliokuwa wamemfuata Kora walijua kabisa Musa akizungumza amezungumza na Mungu, na walijua kabisa kwamba Musa akisema ni neno la Mungu, na walijua kabisa Musa akisema linafanyika, linatendeka. Hawajaanza kumuona leo. Toka bahari ya Shamu, toka wapi, toka anapiga bahari, wanajua matendo ya Musa ni ya kweli. Kama wewe unavyoambiwa na mchungaji, umemzoea, anakwambia kumbe sekunde chache tu ardhi ikafunuka, wanaingia. Wakazibwa masikio, wakazibwa macho, hawaoni. Musa anaambia jamani, jitengeni naye Kora, jitengeni naye, kwa maana Mungu anakwenda kumwadhibu. Sisi Bwana tuko naye, Bwana yuko sawa sawa. Ndivyo mtu mwasi anavyoambiwa. Bwana wewe rudi kanisani, Bwana rudi kanisani, acha hivyo tunazunguka zunguka, acha, usifanye hivi, Bwana rudi. Mimi Bwana huko naona niko sawa. Mchungaji sijui tuko pamoja. Mtu mwasi. Siku mbili tatu nashangaa kama ni binti ndende, nyumba isiyokuwa na bati. Kama ni kaka mnakuta segelea. Ndicho kilichokuta kina Kora. Ardhi ikapasuka ikawameza. Wale waliosikia, Musa akawaambia sogeeni mbali, wakasogea mbali. Ardhi ikawameza pale pale. Wakafa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hebu pia tunapojifunza uongozi, lakini pia tujifunze kukataa uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uasi unatesa viongozi. Uasi ulimtesa na Mungu mwenyewe kwa Lusifa, ulimtesa kabisa. Akaumia, Mungu akaumia. Alafu huyo uasi mpaka leo ndio umeleta mapepo na mashetani. Si yametupwa huku. Ametupwa huku, yanatesa watu ndio hayo. Mungu atusaidie. Haleluya. Usiogope kiongozi. Haleluya. Usiogope kukataliwa na kukatishwa tamaa, utashinda. Tano. Kanuni ya tano. Kazi, kanuni ya tano ya utumishi, uongozi wa kiutumishi. Kazi yako itakutambulisha. Tulisema jana, uongozi wa kiutumishi sio uongozi wa kisiasa, sio uongozi wa kibwana, wa kimwili ambao anagawa jibu anatangaza. Kazi inakutambulisha. Angalia, tuangalie mfano vita za kizamani za kwenye Biblia ukizisoma, za kina Daudi, vita zile zilizokuwa wanapigana, hizi vita kabisa zinatupa mfano mzuri wa kazi kuwa ndio inamtambulisha kiongozi. Vita ya zamani, ili uwe kiongozi, uwe jemedari na upewe vikosi, upewe kikosi usimamie, ni lazima upigane, upambane, ushinde, ndio unapewa. Huwezi kupewa kazi ya vikosi, watu waongoze kabla hujapambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu wengine wanataka uongozi wakati hawajafanya chochote. Wasipopewa uongozi wanalalamika, umefanya nini? Kwa maana kazi ya uongozi wa mtumishi inakutambulisha. Ni tofauti na siasa, wanaanza kujitambulisha kwanza. Jamani, mimi nitafanya hivi, Haleluya. Kazi itakutambulisha. Unajua hata kuchaguliwa, hata kupewa huduma ni baada ya mchungaji kukuona umefanya, sio wewe kuzungumza. Kanuni ya uongozi wa kitumishi haiko hivyo. Ninaamini kabisa mchungaji alianza kufanya kazi mahali hapa kwanza ndio akatambuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukitaka kazi ya utumishi, ya hata sio ya uchungaji, tusiende mbali, hata tu ya uwenyekiti, makamu ama katibu ama mtu yoyote tu kanisani, kiongozi, ni lazima ufanye kazi watu wakuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilalamike tu bwana mimi na huko kufanya, anza katika ngazi yako. Katika ngazi yako, jana tulisema kuna nitoa ushuhuda jana, kuna mtu mmoja aliondoka kanisani kwa sababu eti apewi madhabahu, na anasema mimi ni mwinjilisti, mimi ni mhubiri, nahubiri vizuri, najua hiki na hiki, mchungaji anipi, kwa mimi anazika huduma yangu, anazima huduma yangu. Umefanya wapi? Fanya, lakini kwenye ngazi yako. Kuna maeneo tunaanzia chini, watumishi wa Mungu, unyenyekevu tulijifunza jana. Unajua utumishi huu tunaanzia hata kule nyumbani. Umewahudumia watu wa nyumbani kwako vizuri? Ushuhuda umekuja? Haya, umetoka pale, labda kama mna huduma za nyumbani zile za ibada za nyumbani, watumishi mnakwenda mnakutana, umehudumia kule? Yaani hujawahi kuhudumia, hujawahi kuhudumia, maana tunajifunza uongozi, hujawahi kuhudumia hata ile ibada ya nyumbani. Unataka moja kwa moja mchungaji akupandishe hapa. Jamani, hapa ni pazito. Wapendwa, huo ndio utumishi. Tunaanza chini. Wewe nenda tusikie. Alihubiri nyumbani. Kwanza unaona kabisa familia yake yenyewe ameinyoosha. Si ndio Timotheo anasema yule ajuaye kuwatiisha wa nyumbani mwake. Wa nyumbani mwake kwanza amewatiisha, anafundisha nyumbani kwake, anahubiri nyumbani kwake. Kuna mnakutana watu watano sita pale nyumbani, kuna ibada anawaweza. Mkija sasa hapa kanisani anahudumia watu wawili watatu kwa neno, kwa nini maombi. Huyu mtu ni muombaji anafanya. Ndivyo sasa utake huku. Lakini baada ya kuonwa, Yesu asifiwe sana. Sasa ukianza kulalamika wakati hujaonwa popote. Kazi humtambulisha kiongozi, sio siasa. Uanze kupiga siasa, mimi bwana naweza, mimi najua. Alafu ukaachiwa. Hapa ni patakatifu. Haleluya. Hapa ni patakatifu. Unajua tawauliza wachungaji wanapoambiwa kuja hapa. Pata siku muulize mchungaji ama muulize mchungaji ama mchungaji ama na wengine ambao wanahudumu. Kama akilala usingizi, sijui. Hawa watu hawalali.
Pazito.
Yaani unakuta mtu amelala hivi anaongea neno la kwanza mpaka la mwisho na atakaloliongea kesho. Yaani Mungu anamsahihisha, hapo utaongea hivi, hapo usiongee, hapa fanya hivi. Akiongea anaamka, anaandika. Saa 8 anaandika. Kwamba akisubiri asubuhi hilo halitakuwepo tena. Halitakuwepo tena. Sio mchungaji. Ni kazi. Ni kazi nzito. Kwa hiyo anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Sasa unapokuja unasema, mimi bwana nataka kupitia hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepitia hayo yote. Kijana mdogo kabisa mbichi ilimtambulisha. Kwanza Mungu alianza kuona kule nyikani kwamba hiki ni kifaa cha kazi. Kifaa cha kazi. Kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kijana anapambana, simba dubu anapambana. Hakuwa mfalme tu from nowhere. Kazi humtambulisha kwanza, ndio unakuja kuwa kiongozi, mtumishi. Kazi ya mwisho kabisa ambayo iliua kila kitu ya Goliath na Daudi, ambayo kila mtu anaijua, lakini ni ya mwisho. Yeye alianza huku nyuma, ile ndio akamaliza. Baada ya kumaliza pale akaingia kwenye utumishi, lakini napo hakuingia kuwa mfalme moja kwa moja, alipambana mara kama mtumwa kwa mfalme, anampigia Kinanda, mara anampigia kinubi, anakwenda anatengenezwa. Kazi kwanza ilimtambulisha. Mungu alitaka mfalme aliyekamilika. Tunataka kiongozi aliyekamilika. Haleluya. Hatutaki kiongozi mbabaishaji. Hatutaki kiongozi ambaye akipigwa mishale anakimbia. Hivi unafikiri Daudi asingepambana na simba? Daudi asingepambana na mishale ya Sauli? Mishale ya Sauli alipambana nayo. Asingepambana na Goliath kama alikuwa mfalme? Hapana. Kazi, anza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakalika, wewe usiangalie kazi ya aina gani, kama ni kuosha kanisa, kama ni nini, kama ni kufagia, kama ni kuimbisha, kama ni kufanya chochote kile, fanya kazi kwanza ikutambulishe. Alafu watu wanasema, ah, jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Huyu hakika ni mtumishi wa Mungu. Hebu tumsimamishe hapa, ataweza. Na ukisimama ikija mishale, relax. Kwa sababu ilishapita kwanza mishale. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipambana naye. Kwa nini unakimbia mishale? Kwa sababu kuna hatua uliziruka. Kwa nini unarudisha kazi kwa mchungaji? Kwa sababu kuna hatua uliziruka za ukuaji, stage za ukuaji uliziruka. Kwa hiyo unapokutana nazo wakati wa utu uzima unasema, ili balaa gani? Lakini mtu aliyepitia akakomaa kweli kweli, anasema yes, hii ndio naitaka sasa hii mishale. Hii ndio yenyewe. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kanuni ya sita, twende. Kanuni ya sita mimi nimeiona kwenye tafakari yangu imebeba msingi wa utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa utumishi unatoka pale na kwenye Yohana 13, hasa hapo ndipo amebeza hapo. Tutaangalia vizuri kweli hapa na mnisikilize vizuri kweli. Hii Bwana akafanya kitu ndani yako. Haleluya. Utoaji na kujitoa ni mhimili wa uongozi wa kiutumishi. Shida kubwa ya viongozi tulionao ama sisi viongozi ni utoaji na kujitoa. Kuna vitu viwili. Utoaji ni wa vitu, mali na fedha. Kujitoa ni mwili wako. Hatuishii kuja tu hapa kama viongozi na kuonekana kutoa mwili, lakini kuna mali na vitu. Ndio msingi wa uongozi wa kiutumishi. Neno lenyewe utumishi ni kutoa. Ndio maana nimesema msingi. Neno la utumishi ni kutoa. Unatoa. Jana tulisema tafsiri ya kiongozi wa kiutumishi, translation yake, definition yake, tukasema ni hali ama ni kazi ambayo mtu ambaye ni kiongozi, anawekeza maarifa, uwezo, ujuzi, maombi kwa ajili ya watu wake na huduma yake na kanisa lake. Ndio uongozi wa kiutumishi. Huyo ndio